Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Wanafunzi wawili wa shule ya sekondari ya Ngeria huko Uasin Gishu ambao walitoweka isijulikane walikokuwa wamepatikana. Polisi wamewatia nguvuni washukiwa watatu wanaodaiwa kuwateka nyara wanafunzi hao wiki iliyopita walipokuwa njiani wakirudi shuleni. Kwa mujibu wa OCPD wa Eldoret Samuel Mutunga, wanafunzi hao walitekwa nyara mjini Eldoret na watu wasiojulikana kabla ya kupatikana mjini Limuru hii leo. Washukiwa hao waliotambuliwa kwa majina Paul Maina, Peter Maina na Ann Njeri wametiwa mbaroni huku mashtaka dhidi yao yakiandaliwa.
Ocheng, Ocheng. Ocheng short.
Charges as we are still investigating, tuweze kujua walikuwa wanapelekwa wapi, na yale mengi yako under investigation. Ningeomba mtupee nafasi tuendelee na investigation by Monday to arraign wao to kotini na development. Hao vijana wawili pia na huyu msichana ya kusaidia. Walikuwa watoto wawili kutoka Ngeria High School. The suspects wamepeana majina kama Paul Maina and Peter Maina na wewe Ann Njeri. Those are the names they have given, but we are yet to confirm whether they are true names because they don't have IDs and we are yet to wanasema wanakaa Huruma but from different places. Ni biashara wanaendesha hapo ya video, but hatuna hakika sana.
Juhudi za kumsaka mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 10 ziliishia kuwa kilio baada ya mwili wake kupatikana kwenye mtaro, huku ikikisiwa kwamba huenda mtoto huyo alijitoa uhai baada ya kumwibia mamake shilingi 200 katika kijiji cha Kiriri, kaunti ya Limuru. Mamake amesema kwamba alikuwa ameacha mlango wazi kwa mwanawe kuingia usiku wa kuamkia leo, ila akapata taarifa za kutamausha pale watoto waliokuwa wakienda shuleni waliripoti kuupata mwili wa mwenzao ukiwa unaelea kwenye maji ya mtaro. Na maskwota wanaoishi kwenye mtaa wa Bularahma eneo la Mokowe kaunti ya Lamu wameandamana hii leo hadi kwenye afisi za gavana Fahim Twaha ili kupinga hatua ya serikali ya kaunti hiyo ya kuwafurusha kutoka kwenye ardhi yao. Maskwota hao wengi wao wakiwa na kutoka jamii ya wafugaji wanasema kwamba wanaishi kwa hofu ya kubomolewa nyumba zao wakati wowote, hasa baada ya muda wa notisi ambao walipewa kuhama kwenye ardhi hiyo kukamilika Jumatano wiki hii. Serikali ya kaunti ya Lamu inadai kutaka ardhi hiyo ya zaidi ya ekari 20 kwa minajili ya ujenzi wa barabara za maeneo ya mashinani. Kwa upande wao, maskwota hao aidha wanalalamika kwamba kuna njama ya baadhi ya maafisa wa serikali wa kaunti hiyo kutaka kuwauzia mabwenyenye ardhi yao.
Ndio hii nilipewa tarehe 7, nikaambiwa tarehe 11 niwe nimeondoka. Hapa si mahali ya kukaa, hii ni barabara. Na ile hali tulipomwendea administrator ambaye ni Apollo, alituambia kwamba ile vile tuliingia ndivyo tutatoka. Sisi ambao tumeshindwa na vijuni tutajua mahali tutaenda. Ambapo hapa hii ni barabara na hakuna kitu kingine ambacho anataka kutusaidia.
Hatuna imani na Apollo.
Sasa hatuna imani tena kwa sababu hatuna mahali ingine tunaweza enda, na sisi hapa ndio wakaaji wa hapa.
Tunaishi mtaa huu wa Bularahma, hizo ndo nyumbani zetu, tunaishi na watoto wetu pia. Hata leo hii hatujawatuma watoto kwa sababu tunaogopa watoto wakienda shule wapate nyumba ishabomolewa na hatuna pali pa kuenda. Tunajua tutapata kula, lakini hatupati kula, lakini tutapata pali pa kulala, na hiyo pali pa kulala pia tunavunjiwa. Tunaomba serikali na president wetu Uhuru, tunaomba aje atusaidie vile alivyosaidia watu wa Mombasa, akarudishia maardhi zao, na sisi pia tunaomba aje atusaidie tafadhali sana.
Mali ya ambayo inakisiwa kugharimu mamilioni ya pesa imeteketea baada ya moto kuzuka katika mtaa wa Bondeni, eneo la Athi River katika kaunti ya Machakos. Magari manne yanayoripotiwa kuteketea katika gereji moja iliyo karibu na duka la kuuza magodoro ambapo moto huo unaripotiwa kuanza. Mmiliki wa gereji hiyo Anthony Andeva anasema kwamba gari la zimamoto lilichukua zaidi ya saa 1.5 kufika mahali pa mkasa na hivyo kushindwa kuiokoa hali.
I was here when the fire began. My car had a problem with the signal. So I brought it here for repair. So when I gave the mechanic money to go and buy the holder, all of a sudden I was standing next to the point of the fire. I saw a very huge smoke from the mattresses, between the mattresses and the place where the jikos are being repaired.
Yeah.
So I told the people, are you now trying to burn the town? I was thinking it's a joke.
Mimi nimetoka Kisii nikakuja hapa, nilikuwa na motorbike. Kufika hapa nikapata moto ndio hii. Sasa nikauliza tasaidika nini? Nilikuwa nachota maji hapa chini na karai. Karai tunapaka tunazima moto.
Vile hii moto ilianza, wamesema imeanza kwa jirani, unacheki? Na vile imeanza kwa jirani, hiyo moto imeshika kwa speed. Na tumeka 1 hour, wasi waking'ang'ana ndio tuende tuitane hapa kwa Kajo. Na unacheki gari yetu iko hapa karibu, unaona? Sasa kuna kitu imeokolewa hapa.
Na wawakilishi wadi katika kaunti ya Kitui wamemshutumu gavana wa kaunti hiyo Charity Kaluki Ngilu kwa kulidharau bunge la kaunti. Viongozi hao wanadai kwamba mawaziri wa kaunti walioteuliwa na gavana wameanza kazi tayari hata kabla ya kupitishwa kwa bunge. Wanataka mawaziri hao kukoma kufanya kazi hadi pale bunge la kaunti litakapopitisha majina yao. Aidha, kiongozi wa walio wachache katika bunge hilo John Kisangau amekanusha madai hayo na kusema hayana msingi.
We have learned and observed that the County Executive Committee nominees of the governor have assumed offices and have started performing official duties overlooking the role of County Assembly. We have seen them in various official county functions, performing official duties like the receiving and distributing of seed, exhuming of the asbestos, and addressing official functions of the governor, and being introduced as a public to the public as the ministers of the county government. Case in point was at the bus park here in Kitui. Also, in the last 1 month, we have seen about 10 to 15 strangers working around governor's office without any known official appointments or designations. Some of them have been ordering the county government staff around and they even accessing and distributing official documents.
That is a rumor. None can support that because we have not seen any. In fact, they are not even in this Kitui town. So this is just a rumor, and we don't want to politicize this issue of vetting because it's not a political event. I think we should keep up politics from this issue and concentrate on putting the county together and looking into ways which we can develop our county.
Na takriban watu 20 wametiwa mbaroni kwenye kaunti tano za Mombasa, Nairobi, Bomet, Marsabit na Embu wakitumia mifuko ya plastiki ambayo ilipigwa marufuku nchini tangu tarehe 28 mwezi Agosti mwaka huu. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kusimamia utunzaji mazingira NEMA, Geoffrey Wahungu, baadhi ya 12 waliotiwa mbaroni katika kaunti ya Mombasa na wengine 10 katika kaunti ya Bomet walipatikana na makosa madogo madogo na wakaonywa, huku muda uliotolewa kwa wananchi kukoma Kutumia mifuko ya plastiki ukikamilika rasmi hii leo. Wahungu sasa ameonya kwamba watakaopatikana na mifuko ya plastiki wataendelea kukamatwa na hata kufunguliwa mashtaka. Tayari tani 75 za mifuko ya plastiki zimeharibiwa na NEMA tangu kuanza kutekelezwa kwa marufuku hiyo.
We are using intelligence information that we have, and we are now going undercover. A lot of the arrests we have done at night because we know in the evening that is when activity starts. And I want to tell our citizens of all these categories that the next customer could be an EMA inspector. And therefore, if it is not today, your day is coming very soon. Please avoid this kind of confrontation. Support us the way other citizens have supported us, and we are all going to enjoy a clean and healthy environment. We have been continuing with clearances for industrial primary packaging. We have received 1941 applications and cleared them, and we have rejected 691 of those 1941, and we continue to do that. We are also engaging with relevant sectors. The exemptions, for example, those which are exempted, like those for biomedical waste and for domestic waste and other industrial waste, we are working with the traders or the licensed NEMA waste handlers to be able to get a smooth transition into a plastic-free Kenya.
Na mtazamaji, basi tutarejea mjini Kisumu ili tuweze kukuonyesha jinsi hali ilivyokuwa wakati waandamanaji waliweza kukabiliana na maafisa wa polisi. Taarifiwa kwamba wengi wa waandamanaji ama baadhi walipata majeraha na sasa wamelazwa katika hospitali. Mtazamaji, pata kuona jinsi hali ilivyokuwa ama ilivyo mjini Kisumu.
Oi. Hii ni chafu bwana.
Donu mana be mak ngata.
Unajua hapo kama hujaingizwa kwa sela haraka.
So anytime be sure tu yani.
Ya. Haukujua ni oil. Ungechukua
Tutaiosha ile.
oil line ngumu ishe.
Isha hata si oil inatoka.
Hebu tuone.
Wewe. Hebu tuone kama ni oil.
Hii kitu haiishi leo. Hii kitu inachukua muda mrefu ndio ishe.
Hebu tuone kama ni oil.
This thing is not going to be over.
Si oil.
Huyu nani anatutisha tena?
Hajatisha. Kama this thing is not going to end. Amekuja muangalia mbele ya kamera yako.
Na niko hewani maji.
Nani?
Niko live.
Ameona Madrid. Unaona, aulize huyo jamaa unafanya nini hapo? Unajua ni mmoja wao. Huyo jamaa ya jacket.
Wapi?
Huyo jamaa ya jacket.
Kando wanasikiza ukisema kitu mbaya sema oh, huyu jana ni sumu.
Moja yao ni
Eh?
moja yao mjua
Sisi na nyongo sana.
maana
Mambo picha za mtu wao ni
mbele.
eh.
Ni kazi ya nang'o momiyo Mokwamo nade? Koro mano ing'eni kamera ne manie yamo. Haya, umejua sasa upepo inaanza kubadilika huko.
Nini?
Upepo. Unasikia?
Nini? Mmetoa? Naweza relax kidogo.
Ng'acha go picha to kata mana cover mar lens cha ok olor. Koro akia nobambe. Onge mawach. Ang'e ni ok ang'e ni mbele kamera olor oketo kamera ne.
Nago joka.
Kuna wengine wako huko, kwani tear gas imetokea huko juu inatoka
Winjo tear gas.
Umetoka huko juu.
hii.
Kuna mwingine mwingine hapa.
Nani ako na hizi pictures za leo hapa?
Ya?
Za hapa. Kwa phone.
Sasa?
Pictures za hapa. Nani ako nazo kwa phone?
Unataka kuwash up somewhere. You want to wash up?
Kama it's losing it. Switch off.
Oh, switch off.
Sasa jamaa
At least sasa
Yes, so. Hiyo kitu imepiga waya ikapiga waya.
Amechukulia dozi yake. Hii upepo inatuita tu madharau sasa. Ndio upepo inatafuta wangu sasa.
Picha ya WhatsApp yorna.
People are fighting the shades. People are fighting the shades. You fight for the fight. Chunygi chwer. Jogi chunygi chwer.
Pok gilewo alewa gi nyaka okinyi.
Gire strain. Chunygi chwer omera.
Giromo
Jogi nosewuok ni kucha tu wewe moja tu, wewe kucha tu tunakuchako tu. Ng'ato ka biro polis kachopo kacha nye bodhi. Kidi nodhi gi chien. Kidi.
Koro gin giluor ka jogo decide to attack the police station.
Haya basi, mtazamaji, umeweza kuona picha. Kazi ya wanahabari si kazi rahisi. Wanakotoroka watu ama wanakofurushwa watu, huko ndiko wanakimbia kusudi waweze kutuletea taarifa ama kukuletea wewe mtazamaji taarifa ama matukio jinsi yalivyokuwa. Mtazamaji, basi hivyo ndivyo hali ilivyokuwa Kisumu, na jinsi mwanahabari wetu Rashid Leonard alipotuambia ni kwamba hali ya mshike mshike ingali inaendelea, na utapata taarifa zaidi kwenye Dira ya Wiki na Zubeda Koome kuanzia mwendo wa saa 12 mtazamaji hadi saa 2. Na basi mtazamaji, napoondoka kwenye studio, jukwaa naliachia Abula Ahmed na makala ya Zilizala Viwanjani. Mola akiridhia, tukutane hapo kesho. Mimi ni Mary Kilobi.